Huu mwaka wa 2023 wewe kama Janerose umetupangia nini?
Ndio tumeanza mwaka, tayari nimetoa hizo nyimbo mbili ambazo ni mmoja ni wimbo wa worship unasema ninakuabudu, na mwingine unasema kimbilio langu, yani Yesu ndio kimbilio langu. Kwa hivyo najua kwamba vile mwaka unaendelea kusonga, naenda kupata nyimbo zaidi, na Mungu akinijalia nitaendelea kuzitoa ili tuweze kubarikiwa pamoja.
Na umepata experience gani katika hii huduma ya usanii ya nyimbo za Injili?
Mahali nilianzia nilikuwa chini, lakini vile nimeendelea kuimba, naendelea kupata experience, na hata pia Mungu anaendelea kunifunulia nyimbo zaidi ili nikaweze kupitisha ujumbe kwa wengine.
Kuna mtazamaji pale anakutazama na maybe unaweza mwambia life experience yako, maisha yako yamekuwa aje hadi hapa mahali ambapo umefikia.
Asante sana. Mimi nataka kushukuru Mungu kwamba kwa umbali huu ni yeye amekuwa Ebeneza. Na nataka kusema kwamba katika huduma ya uimbaji mambo, kuna majaribio mengi, kuna challenges nyingi, lakini juu ya yote mimi nimezidi kumtegemea Mungu. Ameendelea kunipa nguvu na kuniwezesha hata wakati najihisi niko chini sana, nimeshushwa ama mambo hayaendi vile ambavyo natazamia, nikiendelea kumuomba na kumwamini ananitia nguvu na ananipatia namna ya kuweza kusonga mbele. Kwa hivyo tusikufe moyo, wacha tukue encouraged in Christ.
Na kwenye hii huduma yako kuna wale ambao wanasema wewe hufai kuwa msanii, wewe unaimba nyimbo ambazo hazimtukuzi Mungu vizuri. Je, kuna watu kama hao umekutana nao kwenye maisha ambao wanakudiscourage, wanakushusha moyo?
Okay, kwa sasa naweza sema sijakutana na mtu ambaye ameni discourage, lakini bila shaka kama wako sasa, mi naweza sema tu kwamba mwisho wa yote mi naamini kwamba natumikia Mungu na ripoti ya Mungu ndio inajalisha zaidi.
Na mtazamaji wetu umekuwa nasi, tunashukuru sana. Tumekuwa na msanii wa nyimbo za Injili Janerose Ingutia. Ingia pale kwenye mitandao ya YouTube, Facebook na mahali popote platform ambayo utampata. Ongea na yeye, anakuja huko hivyo na anakuhudumia. Swadakta kabisa.